Pride.
Eh? Hiyo hospitali ya serikali Amana ya Kivule. Unaona maneno alafu yani hapo mnatuambia eti maradhi yatakwisha, yatakwisha wapi?
Kufuatia kusambaa kwa video fupi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonesha mtumishi anayeosha vifaa tiba nje ya jengo la wazazi katika hospitali ya wilaya Kivule, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, hatimaye waziri wa afya Ummy Mwalimu ametoa tamko kuhusiana na video hiyo, na nikinukuu kile ambacho amekiandika waziri wa afya ni kuwa nimeona klipu inayohusu mtumishi wa afya akichambua, kusafisha na kuanika vifaa vya hospitali katika hospitali ya Kivule mkoani Dar es Salaam. Kitendo hiki ni kinyume na utaratibu na miongozo ya kanuni za udhibiti wa maambukizi. Tayari viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wanalifanyia kazi suala hili na watatoa taarifa rasmi. Ninamshukuru mwananchi aliyerekodi na kuisambaza klipu hii. Nitoe wito kwa wananchi kutoacha kuibua mambo kama haya yanayotokea katika vituo vyetu vya kutoa huduma za afya kwa umma na binafsi ili kuongeza uwajibikaji katika utoaji wa huduma za afya nchini, kwa kuwa afya zetu ni wajibu wetu. Aidha, nitoe rai kwa wataalamu wa afya kuzingatia mafunzo na miiko ya kazi zao na kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Wizara ya Afya kwa kushirikiana na TAMISEMI tutaendelea kuchukua hatua ili kuimarisha ubora wa huduma. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Osha alafu unaenda kuweka pale. Tutapona kweli? Mikasi angalia inavyotandikwa chini. Utafikiri dagaa bichi. Tanzania hiyo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.